Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with
And you better tell them that you love.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, napenda kukaribisha uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kwa moja kati ya watu ambao mnapata vitu vizuri na vitamu kama hii. Basi na siku ya leo napenda kukuletea moja kati ya tukio ama moja kati ya headline kali kabisa ambayo inafanya vizuri sana. Hii ni moja kati ya story ambapo juzi kati tuliona pale mtaalamu Tanasha pamoja na Diamond Platnumz walikuwa katika viwanja vya Element, lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo lilitokea ni kwamba Tanasha kiuno chake kilikuwa ni kizito sana wakati wa performance. Sasa kitu kama hiki kimeweka mashabiki midomo wazi na kuwafanya waweze kufikiria yani mrembo mtamu kama hivi anakuwa na kiuno kizito kiasi kwamba mpaka tunamuona mtaalamu Zari the Boss Lady akiwa anajaribu naye kuonyesha kwamba kati ya yeye pamoja na Tanasha ni nani ambaye ana kiuno kizito ama ni nani. Hebu tazama hiki kiuno cha mtaalamu Zari the Boss Lady kisha uniambie kwamba nani yuko vizuri zaidi katika kuachia miuno pamoja na Tanasha Donna. Utaweza kugundua kwamba kwa kweli Tanasha siku ile aliweza kuzingua kwa sababu alikuwa akijaribu kupandisha hivi lakini inashindikana kabisa. Inasadikika kwamba Tanasha yupo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya shooting ya video mbalimbali ambazo yuko katika mkataba nazo. Moja kati ya hizo basi ni pamoja na ile nyimbo ambayo amefanya na Nant pamoja na project mbalimbali. Wakati huo basi amemleta pia mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior kwa ajili ya kuweza kukutana na baba yake ili waweze pia kupata mapenzi ya baba, kwa sababu mtoto kama mtoto hawezi ishi peke yake bila kuwa na mapenzi matamu kabisa kutoka kwa baba. Basi siku hizi kadhaa tunaona Diamond akiwa anajinafasi kabisa na mtoto wake Naseeb Junior katika viwanja mbalimbali ili kumjengea tu mazingira kwamba mtoto anaweza kupata malezi mazuri kabisa. Lakini pia mpenzi mtazamaji, Diamond ameweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kupost kwamba pia mtoto wake atakuja kuwa ni moja kati ya mastaa, maana yake ni next morning star. Kwa kweli situation ndio iko hivyo. Basi hebu ngoja tuendelee na kila ambacho kimetuleta hapa. Tanasha basi siku hiyo baada ya kiuno chake kuwa kigumu, ilishindikana kabisa kukinyonga, yani kunyongesha kabisa, kuonyesha ule umahiri, basi ukaleta taharuki kubwa sana kwamba hivi ni kwa nini anafeli kiasi hiki, kwa sababu anapokuwa na star kama Diamond Platnumz basi inatakiwa kiuno chake kiwe vizuri, yani kiwe legebu, ili kuhakikisha kwamba mtaalamu anaweza kuenjoy vitu vizuri kabisa. Na hii basi imeweza kudhihirishwa siku ya ambapo walikuwa na perform katika viwanja vya Element pale jijini Dar es Salaam. Kitu ambacho kimesababisha pia mtaalamu Zari the Boss Lady kuweza kukomenti na kujirekodi moja kati ya video ambayo ikimuonyesha naye akikata mauno kuonyesha umahiri kwamba yeye ni the best kuliko Tanasha Donna. Kwa kweli nimecheka sana. Nimecheka sana nilipoona kiuno cha Tanasha Donna ni kigumu, lakini katika upande wa pili nilipoingia katika ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady nikakutana na picha kali kabisa ambayo amejaribu yeye kukata kiuno kuonyesha kwamba yeye ni balaa kabisa, yani hawezi tishiwa na kitu chochote. Na tunajua kwamba Zari the Boss Lady ni mama watoto wawili ambao ni wa Diamond Platnumz pia, so anajivunia pia kuwa na wale watoto na mambo mbalimbali. Hebu tazama Zari the Boss Lady alivyokuwa akikata mauno. Kwa kweli ni hatari sana. Hebu mtazame na Tanasha Donna hapa.
Kwa kweli hii ilinichekesha sana, yaani baada ya kunichekesha ikabidi niweze kuichukua na kuweza kuileta huku kwa ajili ya discussion kidogo. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, hiyo ni moja kati ya story ambayo imeshika patamu kabisa, kwa sababu Tanasha Donna amefanya kitu ambacho sio kizuri kabisa. Haiwezekani mwanamama mrembo umevaa vitu vizuri unashindwa kumeng'enya tako na kulifanya liwe laini mbele ya mpenzi wako wa zamani. Hiyo inazilisha kwamba kuachwa kupo, na itakuwa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imesababisha aweze kuachwa, kwa sababu hawezi kukata mauno vizuri. Inatakiwa akate mauno kiasi kwamba kila mtu aweze kuenjoy na maisha yaendelee. Basi mpenzi mtazamaji, hebu endelea kutazama hivi picha pamoja na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea katika pande za Element. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe, ku like na ku comment. Na kama bado huja subscribe, basi napenda kukaribisha uweze kusubscribe Baddest Media ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao mnapata vitu vitamu na vizuri kama hivi. Asante sana, tuendelee kuenjoy na kuwatch vitu vizuri kabisa.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on